Una taarifa zake kwani?
Injury gani hiyo?
Alikuwa na injuries bwana.
Kuvunjika. Ah, wewe tulizane jamani.
Ngoja. Wewe una taarifa zake za ndani?
Ah, mimi nauliza swali, akavunjika Carlinhos make
Hajavunjika.
Hatuna taarifa za Carlinhos kuvunjika bwana.
sielewi elewi.
Usije ukatuambia bwana tume
Sasa haya, injury
Kwani
na nini.
gani?
Kazola alivunjika?
Ah, okay, haya, injury gani hiyo Carlinhos?
Mbona alikaa nje miezi mingi?
Ni injury ambayo imemfanya akae nje ya uwanja.
Sababu unajua muda mrefu.
Ila kabla hujaendelea, najua zengo unataka kufanya. Na mimi nichomekea hapo hapo. Tanzania tuna tatizo moja. Sijui la kitabibu au vipi, lakini hatujui, hatujawahi kuambiwa mchezaji atakaa nje wiki mbili.
Ndio tabia yangu.
Exactly.
Hiyo ndio tabia yangu.
Yani mara nyingi utasikia tu mchezaji bwana
Hamna uhakika.
Anaumwa.
yani hatujui Aruna huyu, hatujui time frame. Lakini wenzetu wanakuambia kabisa atakosa mechi ile mechi fulani ya Carabao.
Alafu unajua kuna kitu kimoja hiyo hashina kuna nilio pia tunakumbusha viongozi. Sasa hivi dunia ishakuwa ndogo sana. Sana. Haya mambo ya siri sasa hivi watu wanajua. Mbona mfano kama juzi hapa kuna clip imetapakaa, mchezaji ajifanya wazee sema safiri ameenda si wapi huko. Fana anaumwa eti mchezaji ajifanya anaumwa kalala kitandani. Watu wakazungusha ule mstari, kumbe toka mwezi wa 10 huko.
Do.
Sasa hii na hii wapi na wapi? Mbona hii Disemba wewe unaposti video ya mwezi wa 10? Alafu sasa alafu na kweli akahojiwa CEO nini, oh, tumemwacha sababu ana maradhi anaumwa nini. Alafu hapo hapo wameenda na mtu juu akaumia najua. Mtu juu wameenda naye juu kule akiwa na maradhi najua. Sasa tukajiuliza, mbona hawa wanaumwa mmeenda nao? Huyu wai
Kwa nini mmemwacha?
watu kitaalamu wakasema meri namna. Kuna kitu.
Kwa hiyo wewe Carlinhos umemuona mtaani huko?
Sasa si bora kwenda na mgonjwa mmoja kuliko wawili.
Wewe Carlinhos umemuona mtaani?
Simuoni
Wewe unaonekana una taarifa za Carlinhos, unatunanilia sisi, unatuzuga.
Carlinhos simuoni basi. Sasa katika pita pita yangu hapa kakutana kama na ngoma nasema oh, sijui tukamtoka mkopo tukamrudisha Angola sababu majeruhi.
Ah.
Sasa nikasema majeruhi na mkopo vina wapi? Sababu mtu kaumia. Sasa huo mkopo.
Inabidi atibiwe.
Jamani. Huyu Carlinhos yupo jamani?
Wewe ndio tuambie.
Sasa Edo si rafiki yake engineer, atampigia tumuulize.
Mzee wa mitungi. Huyu mtu apiga mitungi bwana. Alafu sasa nilichokigundua, huyo mtu si mzee wa mitungi nini mfalme nini? Kaja mtu mwingine sasa ana vitu vyote.
Ila
Mpaka ile taaluma yake naye anayo.
mimi hadi alipoishia Carlinhos hajafeli Yanga.
Ndio. Ndio, mimi
Kwa akirudi uwanjani anarudi alipoishia.
Yani si na Carlinhos ujue yule jamaa mimi nampenda sana kwa sababu yule anacheza with a purpose. Yaani Carlinhos kama Kevin De Bruyne vile.
ndio.
Yaani weka hapa bwana, tunaenda hapa tuna, yaani kwangu mimi sio mchezaji ambaye unaweza ukaniambia kwamba Yanga wamelamba garasa au wamefeli.
Twenzetu mitungi hapa. Sasa mimi ndio swali langu, huyu mtu yupo?
Sasa ndio hiyo nakwambia tuna matatizo sisi ya kuficha ficha. Kwa mfano kuna wakati Simba wakawa hawajui nini kinaendelea kwa Chama. Oh, pasipoti hiki atarudi hiki akakosa mechi ya Prison.
Si hiki kaumia.
Yaani haitoki taarifa rasmi ya klabu kwamba kuna hiki anatazamiwa kurudi lini hivi, yaani hamna
Kwani?
Kwani
clarification.
Sasa ngoja tusubiri kwenye mechi ya leo, sawa eh?
Kwanza amesafiri hadi useme tusubiri.
Kwenye mechi ya leo. Tusubiri kwenye mechi ya leo.
Ya nani sasa kama?
Kwa nini usubiri mpaka mechi ya leo na wakati mtu shindwe kutoa taarifa?
Tusubiri kwenye mechi. Tusubiri kwenye anaweza akawa amesafiri kwa sababu tulikuwa tunaangalia wachezaji waliokuwa wamesafiri.
Unaona mambo yanaweza hayo?
Anaweza, umeona ile neno
Unaona mambo
Anaweza
aliweka.
yanaweza hayo?
akasafiri private.
private
Kwa nini yani unaweka hilo
Tofauti
kwani kwenda
neno anaweza?
na wachezaji wenzake.
Unajua hizi idara za habari na mawasiliano, mimi nakwambia sasa hivi nikienda kwenye hizi nani za klabu hizi, Instagram sijui nini, zina picha nyingi za wachezaji.
Mkule bwana, hebu tupishe.
Anatuliza hivi. Kwa mfano Yanga nimeangalia wako mazoezini, Simba utaona sasa hivi wako Zimbabwe mazoezini, ila ile taarifa rasmi kwa mfano hata hiyo ya Boko ipo kwenye
Amecontrol hivi
sasa
mtandao, eh? Ndivyo inavyopaswa kuwa.
Wameweka.
mimi nikuulize
Kama vile tena na imetoka baada ya siku moja kabla game ndio imetoka hivi.
Ndivyo inavyopaswa kuwa.
hivi
Sio siku kwamba wamesafiri hivi.
Tutafuatilia hili. Tujue Carlinhos yuko wapi.
Hapo Momo alikuwa anasema kitu kimoja.
Na anaendelea. Tutalifuatilia hili.
Edo alikuwa anazungumza kitu kimoja, taarifa rasmi. Umesema kuna mchezaji kaachwa hapa hajasafiri kwenda Zimbabwe anaumwa. Obviously ni Morrison, kwani tusizunguke zunguke. Morrison sikabaki kwa sababu ni mgonjwa.
Morrison eh?
Kwani yule wametueleza anaumwa kitu gani au atakuwa nje muda gani?
Hakusema.
Yaani ile kabisa bwana, huyu jamaa enka imemsumbua au ana nini?
Bwana, tumeondoka na wachezaji 23.
Kama wenzetu Ulaya.
Ila katika 23 tumemwacha Bernard Morrison anasumbuliwa na kadha wa kadha wa kadha wa kadha.
Na anatarajiwa kurudi uwanjani kwamba
Anasumbuliwa na kifundo cha mguu.
Anatarajiwa kurudi uwanjani baada ya sangine ya wiki 3 au wiki 4 au mwezi mmoja hivyo.
hivyo
Unajua hata mechi ya Mbeya hakwenda eh?
Lakini hiyo vitu tunapima.
Momo, sikiliza. Kama ni Morrison, kama ni Carlinhos, sijui yoyote yule. Simba leo kama walikuwa wajua Morrison anaumwa kabla hata kwenda Zimbabwe, Haikutakiwa eti kusema tunaenda na wachezaji fulani lakini huyu anabaki kwa sababu anaumwa. Huyu taarifa yake itakiwa iwe independent mapema tu. The minute wakati anaumwa akafanyiwa diagnosis, akafanyiwa scan, ikajulikana anaumwa kitu gani, then pale pale daktari kashakuambia huyu anaumwa kitu fulani, atakaa nje muda fulani, na taarifa yake instant hapo hapo inafika. Kwa sababu kuna watu wana haki ya kujua wachezaji wao wanaendeleaje.
Kwa sababu hata Mbeya kwenda hiyo.
Sana Carlinhos, umeenda kwenye page ya Yanga kukuta taarifa ya Carlinhos sasa hivi.
Eh bana. Momo.
Ndio maana nikasemaje? Haya mambo yote ukiangalia vizuri ya mere namna.
Eh?
Ya namna.
Mere namna. Hicho kihindi nimezungumza.
Ina maana gani?
Mere namna.
Maana yake?
Kuna sababu.
Yaani sio kwamba tenda wema nenda zako.
Yani mere namna kuna sababu.
Bado hawajapoteza mechi, na nafikiri kwa sasa hivi kama kuna mtu angekuwa anataka kuona labda raha ya Yanga sio kwenye mechi, aende kwenye uwanja wa mazoezi. Nafikiri kutakuwa na battle kubwa sana. Wachezaji saizi watakuwa wanawania nafasi. Ni tofauti labda ligi wakati inaanza ilikuwa unajua kabisa first 11 ya Yanga. Sasa hivi kuna sehemu ambayo imekuwa cemented, yani wale mabeki wanne, golikipa, labda na sehemu ya Mukoko na Fei pale, yani ni guarantee, yani wale unawaona wabadiliki badiliki, Lamine pamoja na Mwamnyeto, sijui Yasini na Kibwana na Metacha, yani pale hapabadiliki sana. Na kuja kwa huyu Saido, maana yake ni nafasi ngapi hizo? Zitakuwa almost nafasi 7 au 8 hivi. Kwa hiyo kuna kwa zingine ambazo zinabadilika. Kaseke umeona jinsi gani sasa hivi ameibuka. Kuna Yakuba ambaye watu walikuwa wanasema huyu aondoke kabisa, ona sasa hivi jinsi ilivyo. Kwa ushindani unazidi kuongezeka, ni nafasi 11 tu uwanjani. Alafu sasa hivi kuna wachezaji kama 15 wa Yanga ambao wote wanacheza vizuri na wote wanaitaka hizo nafasi. Hapo bado hatujaongea kuhusu Carlinhos ambaye kabla hata kuumia alikuwa
Carlinhos hivi amerudi.
mmoja wa wachezaji wazuri sana wa Yanga.
Alafu namuona Haruna naye amerudi.
Yeah, na Haruna naye amerudi, bado kuna Faridi, Tuisila sijui. Kwa nafikiri ushindani saizi ni mkubwa sana.
Yanga bwana. Na Yanga wana timu. Yaani Yanga sasa hivi kama wanavyosema Mbangile hivi wana choices.
Yes.
Timu bwana kuwa na choices. Msimu uliopita bwana da sababu yao ukiliangalia benchi kwamba nani anaenda kubadilisha matokeo hapa, ilikuwa ni ngumu.
Unakuwa na option nyingi.
Kitu kizuri kwa Yanga wakianza na wao wachezaji wakianza kuwa na akili ya mashabiki. Unajua mashabiki wa Yanga sasa hivi nikiangalia kwenye baadhi ya magrupu huko wanazungumzia sana unbeaten, eh? Yaani wanaanza kujivunia unbeaten.
Yeah.
Na mara nyingi timu zilizoenda unbeaten ni pale wachezaji napo wanapoingia kwenye hiyo akili kwamba sisi hatufungiki, hatufungiki. Yaani hatufungiki. Yaani kwa mfano ile Dodoma coming from behind.
Yes.
Yaani ndio vile timu ikianza sasa kupata mentality ya kuwa unbeaten. Ni unafungwa na una wasiwasi na unarudi na unapata ushindi. Kwa hiyo ile ikiingia kwa wachezaji wakati mwingine inawaimarisha sana. Yanga wakimaliza raundi ya kwanza hawajafungwa, it's easy kwenda unbeaten.
Lakini kumbuka kwamba wanaenda kukutana na timu ambayo inanolewa na mwalimu ambaye anaifahamu vizuri Yanga pia. Achilia mbali wachezaji Amri.
Anaweza kuifahamu, lakini quality bwana, quality ndio huwa inaamua sana. Kama alivyosema Yanga wenyewe sasa hivi unaweza ukabeti kwao wana quality. Faridi akitokea kushoto akiwa anaingia na madhara. Huyu mchezaji wao mpya antibiotic sijui ana madhara. Tuisila ana kasi. Yaani ni quality mara nyingi mimi naamini inaamua. Huwa tunasema timu nyingi, kwa mfano Simba amefungwa na Prison, lakini the quality was there kwa Simba zaidi.
Yeah, ule
Yaani labda itokee tu kwamba mcheze anti football baada ya kupata bao la kuongoza. Lakini quality always is there. Hata hizi timu kubwa.